Karibu tena katika Dira ya Magwiji, ni walipata Jamila na Wanjiru. Kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tukisonga mbele,
Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebbeca Miano amesisitiza umuhimu wa sekta ya utalii kama kichocheo cha maendeleo ya kiuchumi.
Miano alithibitisha kuwa sekta ya utalii ya humu nchini inakuwa kulingana na ongezeko la watalii wa kimataifa na wa humu nchini.
Akizungumza katika eneo la Mama Ngina Waterfront, kaunti ya Mombasa, wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya siku ya utalii duniani ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2025, Miano alisema kuwa sekta hiyo imenakili rekodi mpya ya watalii milioni 2.4 wa kimataifa katika mwaka 2024, ongezeko la asilimia 15 kutoka mwaka uliopita.
We are on an upward trajectory, and that is undeniable because we have seen the numbers. The performance last year was the highest. This year we have seen that we are even getting better numbers, and we want to appreciate that. And under the visionary leadership of His Excellency the President, he has given us a lot of support and even the opportunity to reimagine and rebrand our tourism. That's why we are cooperating and working very closely with the counties and also the private sector and communities, because tourism is one of the sectors that requires collaboration. Kaunti zetu tuendelee kufanya mipango ya kuvutia watalii, na kwa hivyo tutengeneze kalenda zetu mapema ndio tuweze kualika wageni.
Sekta ambazo kwamba ni za kibinafsi kwa minajili ya kuweza kuongeza hali ya biashara, manufaa yake yanakuwa makubwa. Haya yote yameweza kufanyika katika Mombasa Tourism Council. Tuko na wale ambao kwamba ni from the private and the public sector.